Bwana Manyika, kwa muda mrefu watu hawajakuona na leo pengine wamekuona ukiwa kwenye kiwango bora kabisa mbele ya timu kubwa kama Yanga. Pengine ni kipi ambacho kinakupa hamasa kufanya vizuri ili kurudi kwenye ubora ule ambao Watanzania pengine wanakujua?
Kikubwa ni mazoezi, kujituma, kujitunza, kwa sababu msimu uliopita sikuwepo Tanzania, nilikuwa Kenya. So unajua ukitoka nje unajifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo ukirudi unatakiwa tena uingie tena kwenye mfumo tena wa kuizoea tena ligi, inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo ukishazoea na ukipata nafasi ya kucheza unatakiwa uonyeshe kile kitu ambacho umejaliwa kuonyesha.
Bila shaka hii ni moja ya mechi yako bora kabisa kwa mpaka tangu ulivyorudi. Kucheza na Yanga na kuwabania kwa kiasi kile, pengine kwako kinakuongezea nini?
Jitihada, natakiwa nijitahidi nisiishie hapa, kwa sababu nikisema nimelizika kwa hapa nitakuwa muongo. Isiwe nacheza mechi kubwa tu vizuri. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu anishikie pia kwenye mechi zijazo niweze kuperform na kuisaidia timu yangu vile inavyotakikana.
Unafikiri labda mlifeli wapi mpaka Yanga wamepata ushindi dakika za jioni na pengine ushindi mwembamba kabisa wa goli 1-0?
Kila mtu alikuja na mbinu zake na kila mtu alicheza mpira kwa staili yake. So kilichobakia ilikuwa ni bahati tu. Wenzetu wana bahati ya goli, sisi tulikuwa hatuna bahati ya goli, basi tulikuwa off guard, wametufunga. Shughuli imeisha.
Mwisho wa siku Watanzania wana matarajio makubwa sana na wewe, na pengine wamekutabiria kuwa golikipa mkubwa sana wa nchi. Pengine unawaambia nini kwa sasa hivi kwa muda ambao umerudi Tanzania na unacheza kwa kiwango kikubwa?
Tumuombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo mpangaji wa kila kitu. Akiamua yeye hamna mtu atakayezuia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe akiamua basi litatimia.
Shukrani sana.